Precious Channel tumeguswa na msiba uliotokea tarehe 25 mwezi wa 5 2017 wa baba watoto wa Zari. Na hapa ni nyumbani kwa Zari uko Uganda. Ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika nyumbani kwake katika kuomboleza msiba wa baba watoto wake, na Zari atakuwa anaelekea huko katika msiba huu. Na kama mnavyoona hapa, hizi ni picha pia zikiendelea kuonesha watu ambao wamekusanyika katika kuomboleza msiba huu. Tunaomba kwanza, ningependa kwanza nianze na matukio ya kabla ya umauti wake, halafu tutaendelea na matukio ya hivi sasa msibani, pia na matukio ya wakati akiwa amelazwa. Haya, tuendelee. Hapa ni wakati wa uhai wake akiwa na mtoto wake wa kiume nyumbani kwake, na hili ni moja ya gari lake, kwa sababu ana magari mengi na mengine mtaweza kuyaona hapa. Hapa ni wakati wa enzi zao, ye pamoja na Zari. Zari mzuri toka zamani kama mnavyojionea wenyewe. Anyway, ndio hivi kwa hapa ni wakati huo, enzi hizo, kama mnavyoona hapa katika picha, wakati wa uhai wake akiwa na Zari pamoja na huyo mwingine sifahamu ni nani. Kwa mnaweza mkajionea hapa na mambo mengine. Kama mnavyoona hapa ni kipindi cha mahusiano yao wakati wa mahari. Na hapa ni baada ya kuwa wameshapata watoto wao watatu ambao kwa kipindi hiki wapo katika wakati mgumu. Hapa ni kipindi cha utoto wao, inasikitisha sana. Hapa ni wakati wa mahusiano yake na Zari. Kama mnavyoona hapa, aliweza kuandika kwamba couple for life, kwamba yeye na Zari mapenzi yao ni ya maisha. Walikuwa wanapendana wenyewe. Kama unavyojua mahusiano yana mambo mengi, mpaka kufikia wao kuachana kutakuwa kuna sababu. Kama mnavyojua mahusiano yana mambo mengi. Hapa ni siku ya Zari ya kuzaliwa. Ivan alimwambia Zari, "Happy birthday to this beautiful woman whom I'm so happy to be the mother of my three angels." Kwa hiyo alisema kwamba yupo happy kwamba Zari ni mama watoto wake watatu. Kwa hiyo hapa anaonyesha jinsi ambavyo anayo furaha, alivyokuwa na furaha kipindi hicho na kumshukuru kwa kuwa mama wa watoto wake hao watatu. Hapa tena ni yeye Ivan, baba mtoto wa Zari, akiwa na mdogo wake Zari. Na hapa pia ni yeye akiwa na mtoto wake wa kiume wa mwisho, ambaye hapa amemwambia kwamba my future boss. Yaani huyu baba alikuwa anapenda watoto wake sana, na mtaweza kujionea hapa kila kitu. Na watoto kwa kweli wapo katika kipindi kigumu. Hapa ni nyumbani, kama mnavyojua ana nyumba nyingi, na hapa ni sehemu ya mojawapo ya nyumba yake. Kwa kweli mtanisame, leo sina hata pause ya kusimulia historia, inasikitisha. Hapa Ivan akiwa ofisini kwake anasema kwamba akiwa anapiga kazi katika moja ya campus ya chuo chake huko Johannesburg. Kwa hiyo hapa ni yeye akiwa ofisini anafanya shughuli zake. Unajua pesa haziji hivi hivi. Hapa nakwambia back to business, my kids won't feed themselves. Kama nilivyokuambia, anajua, alikuwa akifahamu kabisa kwamba lazima apigane kwa sababu ya watoto wake ili waweze kuishi maisha mazuri na aweze kuwatunza. Kwa kweli alikuwa anapenda sana watoto wake. Na hapa ni wakati wa uhai wake, enzi hizo wakiwa katika mapenzi, yeye na Zari. Kama mnavyojiona hapa kwenye picha, walikuwa bado wako vizuri. Na hapa ni matukio mengine pia, mnaona wakiwa hapo sehemu yeye na Zari katika kipindi hicho cha uhai wake, wakati bado yeye na Zari ni wapenzi. Na hapa matukio yanaendelea kuonesha kipindi hicho cha mapenzi yao.
Wakati wa uhai wake kabla hajaachana na Zari. Na hapa tena ni mengine tena akiwa anaendelea hapa akiwa na Zari kipindi cha mahusiano yao wakati wa uhai wake. Inasikitisha sana, inasikitisha kwa kweli. Basi hapa kama nilivyowaambia, alikuwa anapenda sana mtoto wake, na hapa pia akiwa na mtoto wake huyo wa mwisho wakiwa wanaangalia mpira, na hapa pia akiwa na watoto wake wote kwenye gari. Kama nilivyowaambia, alikuwa akiwapa good times. Na kama mnavyoona hapa ofisini kwake picha za wanae zikiwepo hapo. Kwa hiyo alikuwa ni mchapakazi, yaani alikuwa anajua kutumia pesa zake, na alikuwa ni mchapakazi, na alikuwa na mali, na hizi ni mojawapo ya mali zake kama mnavyoona hapo. Na hapa ni siku ya kuzaliwa ya mmoja ya mtoto wake, akiwa anawapeleka kuwapa good times. Anasema kwamba loading my boys into the limo to Pinto's birthday. Huyo mmoja ya mtoto wake anaitwa Pinto. Kama mnavyoona hapa wakiwa wanaelekea kwenye gari pamoja na marafiki zao, yani aliwapa good times za watoto. Hapa akiwa na mtoto wake huyo wa mwisho. Yana watoto sasa, huyu mdogo jamani, wote ni wadogo kusema ule kweli, kwa sababu hakuna hata yule ambaye unaweza kusema ni mkubwa, wote ni wadogo. Kama mnavyoona hapa matukio yakiwa yanaendelea wakati wa uhai wake, akiwa na huyo mtoto wake mwingine mwenyewe anasema kwamba akiwa anatazama mpira, watoto wa kiume wanapenda mpira. Hapa alisema alikuwa na watoto wake akienjoy nao muda na watoto wake. Naomba mtazame kipande hiki hapa. Kama nilivyosema mwanzo, alikuwa anaenjoy sana na watoto wake, alikuwa anapiga kazi, lakini lazima akumbuke kuwa na wanae, kama hapa anavyosema me and my boys. Kwa kweli watoto kama mnavyoona hapa wakiwa na baba yao enzi za uhai wake, inasikitisha sana, na amewaachia pengo kubwa sana. Huyu baba alikuwa anyway. Hapa ni wakati wa uhai wake pia aliposti picha ya mtoto wa Diamond wakati wa siku yake ya kuzaliwa, akawa amemtakia siku ya kuzaliwa. Naomba mjisomee hayo maneno hapo. Na hapa tena akiwa na mwanae huyo wa mwisho, kama nilivyokuwa nawaambia, yani alikuwa anatenga muda sometimes hata wa kuwa na mtoto mmoja mmoja peke yake, ili tu kuonyesha jinsi anavyowapenda. Hapa akiwa na mtoto wake wa mwisho leo wa kiume huyu mdogo, naomba mtazame. Huyu kama nilivyowaambia hapo mwanzo ni mdogo wake Zari, na yeye na mdogo wake Zari walikuwa wana ukaribu mzuri tu. Jitazamie hapa. Kuachana kwake na Zari hakukumfanya yeye akosane na familia. Yaani waliendelea kuwa na mahusiano tu mazuri, na hivyo ndio inavyotakiwa. Aliyasema maneno haya wakati wa uhai wake kwamba akiwa na vijana wa mtaani akipata lunch. Pamoja na utajiri wake hakuwasahau wahitaji, kama hapa jinsi alivyosema charity time. No one has ever become poor by giving. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hakuna mtu ambaye alishawahi kuwa masikini kwa kutoa. Kama mnavyojionea hapa akiwa anahesabu pesa. Alikuwa akimiliki chuo ambacho kilikuwa kikimuingizia pesa. Alikuwa pia akifanya live events ambazo anapata wadhamini kama mnavyojua wanamlipa. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni pesa alikuwa akiingiza. Pia alikuwa na majumba, japo sifahamu kama alikuwa akipangisha au vipi. Hapa kama mnavyojionea enzi za uhai wake, alisema kwamba Rich Gang giving back to the community. Kwa hiyo walikuwa wakipata pesa aidha katika hizo live event, biashara, yeye akiwa president lazima toe kwa wahitaji kama mnavyojionea. Yeye ndo alikuwa rais wa hiyo Rich Gang. Kwa hiyo walikuwa anatoa kwa wahitaji. Hapa aliandika kwa Kiswahili. Kama mnavyojua Waganda wanajua Kiswahili, japo si kizuri sana. Anasema kwamba Mungu akakusaidia nawe saidia hao wenye hawana. Hicho ndicho alichokisema wakati wa uhai wake. Hakujisahau naye mwenyewe alijipa good times. Mtaziona hapa, naombeni muendelee kutazama.
Karim think this way. Pastor is coming today.
Kama mnavyojionea hapa, alisema kwamba alikuwa zake nyumbani akiwa ametulia. Backyard, backyard kwa Kiswahili ndo sisi tunasema uani. Naomba muendelee kutazama. Wow, hebu cheki maneno haya aliyoyasema wakati wa uhai wake. Alisema, there comes a time when money doesn't matter anymore. Na kweli maneno yake yametimia. Kuna muda unafika hata pesa zako hazitakusaidia au hazitasaidia inapofikia wakati wa kifo. Wakati wa uhai wake aliwakumbuka wahitaji, alitumia pesa zake kuwasaidia na kuwapatia kidogo kile ambacho alizani kitawasaidia. Mungu pekee ndo anaweza kumjaji kwa wakati huu. Mdogo wake Zari maskini, kwa ukaribu ambao alikuwa nao na Ivan wakati wa uhai wake, kifo hiki kitakuwa kimemsikitisha sana na atamkumbuka. Hebu atazame, inasikitisha sana. Kama mnavyojionea hapa katika picha, ni kipindi ambacho Diamond alikutana na hawa watoto wakawa wamechukua picha ya pamoja nchini Uganda, nyumbani kwa Zari, hapo akiwa nyumbani kwa Zari. Na picha ya chini ni wakati watoto wakiwa na baba yao enzi za uhai wake. Sasa jamani, naomba tuingie katika matukio ya hospitalini muweze kujionea jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hapa ni wakati mgonjwa amelazwa, Zari alienda kumuona hospitalini. Kama mnavyomuona hapa, mgonjwa akiwa anaonekana hali yake ilikuwa sio nzuri, na hapa ni kabla mauti hajamkuta. Inasikitisha sana. Na hii ndo ilikuwa picha ya kwanza taarifa zilipofikia vyombo vya habari pamoja na mitandao, watu ndo tukawa tumeiona hii picha kwa mara ya kwanza kwamba Ivan haipo katika hali nzuri. Huyu kijana mnayemwona pichani anaitwa Lawrence. Huyu kijana alikuwa bende sana na marehemu. Sasa wakati wa uhai wake Inasemekana kwamba baada ya kuanguka alimwambia houseboy ampigie simu Zari, na Zari simu yake ilikuwa haipatikani usiku huo. Kwa hiyo houseboy akawa amempigia huyu kijana, huyu kijana akawa amegoma inavyosemekana kuja kumpeleka Ivan hospitalini. Kwa hiyo ikabidi wao houseboy sijui na mwingine nani wampeleke huyu Ivan hospitali ya karibu. Walipompeleka huko huyu Lawrence akawa amekuja baada ya kama ya siku 5 hivi, amekuja na binti kasha kama vile mfundisha nini ambacho aseme kwamba yeye ndo mwanamke wa Ivan sijui vitu gani. Kwa pale ikawa inavyosemekana hasa mambo ambayo yapo mtaani ni kwamba huyu kijana yeye akawa kama vile anataka mali, anagombania hizi mali. Jamani, hasa kwa nini mtu agombanie mali wakati huyu mwanaume ana watoto? Mali zinatakiwa ziwe za watoto, na kama labda kuna zingine ambazo ameshare na Zari basi na yeye apate chake, ndio hivyo. Mambo ya sijui rafiki, ndugu, hayo ni mambo mengine tena, labda kama yeye mwenyewe alikuwa ameandikisha kwamba apewe fulani, vinginevyo hapana. Kwa kweli naombeni hapa mjisomee wenyewe, hii story ni ndefu, imebidi nifupishe ili video isiwe ndefu sana. Naombeni msome ya maneno mengine hapa yanayoelezea, na pia naombeni mjitazamie hapa huyu Lawrence akiwa na marehemu hicho kipindi cha uhai wake. Tuangalieni jamani hawa marafiki, hatari sana.
TMT. There is no rich, there is no TMT without rich girl.
The rich team.
We the money team.
Na hapa ni comment za mashabiki, utaona nini ambacho walikuwa wanakiongelea, kwa sababu Kingi alikuja kwa mbwembwe sana. Alikuwa ni yeye anajifanya yeye ndo bosi, sijui ni bosi kweli, ila wengi wanasema kama alikuwa ana fake kwamba sio bosi, anajua yeye mwenyewe kwamba ana miela nini. Sasa hii clip inayofuata, hebu tazama vizuri hapa ndio utaelewa kwa nini watu walikuwa wanacheka na kucomment hivyo. Tazama hiki kipande hiki hapa hiki. Kingi akiwa anatolewa na Ivan, yaani akiwa unajua ile Ivan yeye alikuwa busy na mtoto wake anajaribu kujirekodi video na mtoto wake, afu Kingi akakaa pale. Yaani ile anaweka kiwingo. Kwa hiyo hii ikawa imedhihirisha kwamba ni Kingi, yani ile mambo ya kujifanya yeye bosi nini sio kweli, kwamba Ivan yeye ndo bosi wake, hata hizo bata nini ni kwa sababu tu ya Ivan.
Go the other side. Hi, my son George. Hi.
Hebu tazama hapa mwenyewe.
Go the other side. Hi, my son George. Hi.
Kingi baadaye alikuja naye kupata matatizo, ikasemekana sijui kafungwa, sijui alifanya nini huko mambo ya pesa, na siku hizi yupo kimya mpaka hivi sasa ndo ameibuka tena na hili swala la kwamba anataka mali.
Go the other side. Hi, my son George. Hi. Go the other side. Hi, my son George. Hi.
Naombeni hapa mjisomee. Hapa ni baadhi tena ya mambo yakionyesha jinsi ambavyo hayo mambo ya mali kwamba yu King bwana anaweza asipate kitu kwa sababu mambo ndo kama hivi. Naombeni mjisomee hapa vizuri. Naombeni hapa muendelee kujisomea. Vile vile mtaani mpaka sasa hivi kuna maneno watu wengine kama mnavyojua, watu wengine wanasema kwamba Zari yeye ndo amesababisha kifo, kamuua baba watoto wake ili achukue mali, kwamba ameona yeye ndo abaki na mali ndo maana akasababisha hivyo. Wengine sasa watu jamani wanapenda kuongea sana. Wengine wakasema kwamba Diamond kamtoa kafara. Yani ni mambo tu, yani watu wanaongea tu vitu ambavyo ukivisikia kwa kweli inasikitisha. Lakini kutoka kwa wanafamilia, watu wa ndani wa marehemu, hiki ndicho wanachokisema kwamba ndicho kilichosababisha kifo cha ndugu yao. Kwa hiyo watu kama mnavyojua wanapenda kuongea vitu saa nyingine ambavyo wanajua wao wenyewe. Kwa hiyo hiki ndicho kinachosemekana kimesababisha kifo. Na wamekaa na ule uvumi uliokuwa unaenea kwamba wao wanagombania mali, wanasema sio kweli. Jisomee hapa ili uone vizuri. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yalikuwa yanaendelea Mitandaoni wakawa wanazusha kwamba Zari kafukuzwa kwenye msiba, hataki kuonekana, sijui nini, lakini yote imethibitishwa na hii ndio ratiba ya mazishi, kila kitu. Naombeni mjisomee hapa, najua maandishi madogo, lakini jisomeeni, story ilikuwa ni ndefu sana. Nikiendelea tena kusoma hapa nitachoka. Kama mlivyoona story ndefu sana, ili tumalizie jamani. Kama mnavyojionea hapa, akiwa hospitalini, picha yake ya mwisho hii, akiwa kabisa yupo katika hali mbaya. Kama mnavyoona, sitaki kuongea mengi, mwenyewe mnajiona. Nyumbani watu wakiwa wamekusanyika, msiba unaendelea wakiwa kwenye majonzi. Precious Channel inapenda kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki, watoto, Zari pamoja na familia nzima kwa ujumla. Asanteni kwa kuwa nasi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Asanteni.